Nimekuja mimi kama mimi na pia kumwakilisha mwenzangu ambaye tumefanya huu wimbo. Ni wimbo wa kuhusiana na ndoa za utotoni ambao unaitwa Sharifa, na tumeamua kufanya huu wimbo kwa sababu tulikuwa tumepigiwa simu na Save the Children, wakasema kwamba wana wimbo ambao wana concept ambayo wanafikiri kwamba tunaweza tukafanya nao, wakatuuliza hilo swala. Sisi tuko interested, sisi tunapenda sana kufanya kazi za kijamii. Mimi na mwenzangu Ochu Shaggy. So tulichokifanya tukakubali kufanya hii ngoma ambayo inaitwa Sharifa. Unajua kitu kikubwa sana ni kwamba ndoa za utotoni ni janga tuseme ambalo lipo, kwa sababu kumekuwa kuna mabishano ya pande mbili. Kumekuwa kuna mabishano ya pande mbili au mavutano ya pande mbili. Kuna pande ya kimila na kuna pande ya serikali. Upande wa serikali wanasema kwamba mtoto wa kike anatakiwa aolewe akiwa na miaka 18, ambao kiuhalisia ndio umri sahihi wa mtu anaweza akaitwa mtu mzima au anaweza kasema mtu huyu anaweza akajiamlia, si ndio? So upande mwingine wa kimila wanasema kwamba mtoto wa kike anaweza akaozwa muda wowote ule regardless mzazi akiwa ametokea kuamua kufanya hivyo. Kwa mjini inakuwa haijaonekana sana kwamba kunakuwa kuna hii shida ya ndoa za utotoni na haiko kwa namna kubwa, lakini kwa vijijini ndio iko zaidi, au mikoani huko. So tulichokuwa tunakifanya, tumekifanya hii kama hatua ya kwanza ambayo tumetengeneza audio na video yake ambayo ni hiyo Sharifa. So tulikuwa pia hapa tuna mtu kutoka serikalini na kuna mtu ambaye yuko kwenye organization. Tukawa tumezungumza pia namna gani ya kuweza kuwafikia, kwa sababu pia unaweza kuwafikia watu vijijini kule kwa kuwafuata, kwa sababu sio kila mwanakijiji anaweza akamiliki TV au akaweza kununua kingamuzi, na si ya mambo zaidi yako mjini. So tulichosema kwamba tuna uwezo wa kuwafikia wale watu, na hii program haitaishia hapa. Tutawafikia wale watu wa vijijini kwa namna kama za kwao. Kwa mfano, kuna sehemu ambazo wanakuwa wanaenda wao wenyewe, kuna viwanja ambao wanakutana nao kama wanakijiji. So viwanja hivi tunaweza tukaenda pale na projector, tukachukua artist kutoka mjini kama hivi, tukaenda kuwaelimisha vile vile. At the same time kuna zile movies wanazokuwa wanafanya, zile movies za shilingi 100 100 nafikiri. So before a movie kuanza, tutakuwa tunacheza labda wimbo kama Sharifa au kuonesha kipengele fulani, maana huwaga kunakuwa kuna utangulizi ama trailers ambazo zinakuwa zinatokea. So that's one of the things ambazo tutazifanya, lakini bado tunaweka strategy vizuri ni namna gani ya kuweza kuwafikia zaidi, kwa sababu mara kwanza tulifanya tu ikawa kama ni wimbo, audio na video, lakini kutokana na impact ambayo imetengeneza, kwa hiyo inaonekana kwamba ni vyema tukafanya zaidi, na sisi tuko tayari kufanya zaidi, basi tutafanya pia zaidi.